Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Habari kubwa kwa siku ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amempokea makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris Ikulu Dar es Salaam, ambaye yupo nchini kwa ziara ya siku tatu. Kamala Harris aliwasili usiku wa kuamkia Machi 30 mwaka 2023 akitokea nchini Ghana alipoanza ziara yake ya siku 9 barani Afrika itakayotamatika nchini Zambia. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye amesema serikali itamuondoa kiongozi yeyote wa taasisi au wa serikali atakayeshindwa kutoa ushirikiano kwa waandishi wa habari.
Unaweza ukamkuta mkubwa fulani kwenye taasisi moja hataki tu kutoa ushirikiano. Sasa tutajaribu kubadilisha tabia zao, watakaoshindikana tutawaondoa ili tuende salama. Ushawishi wa kuondoka kwao hata kama hawako kwenye mamlaka yangu ninao.
Taharuki imetanda jijini Arusha katika mtaa wa Bondeni baada ya nyumba kuvunjwa ikielezwa ni amri ya mahakama.
Mwenye pesa siku zote ndio mwenye nguvu.
Mwenye pesa siku zote ndio mwenye nguvu. Sisi hatuna hela, ndio maana hatuna haki.
Zoezi hilo wamelifanya bila kuwa na kiongozi wa aina yoyote wa serikali ya mtaa, yaani nikimaanisha kwamba mwenyekiti wa mtaa, afisa mtendaji na kupitia vyombo vya ulinzi na usalama hawakuwepo kabisa hapa. Sisi ndo tumewaita na wametusaidia.
Tujaweka injection, lakini hata hivi bado tunabidi tuweke injection. Nimezungumza na OCD. OCD anasema hilo swala aliko upande wa polisi, liko upande wa serikali ya mtaa. Sasa nikashangaa kama swala kama hili liko upande wa serikali ya mtaa, liko upande wa polisi. Hapo hapo wakatokea madalali na kuanza kuvunja. Mimi nilikuwa sipo, ndo nafika sasa hivi nakuta hali ilivyo.
Na katika habari za michezo na burudani, kiungo wa Yanga Mudathir Yahya Abasi ameongeza kandarasi ya mwaka mmoja ya kuendelea kuitumikia timu hiyo yenye maskani yake ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa mujibu wa meneja wa miamba hiyo ya soka nchini Walter Harrison, amesema hatua hiyo imetokana na mapendekezo ya kocha wao mkuu Nasreddine Mohamed Nabi ambaye amevutiwa na huduma ya mchezaji huyo. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.